Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Apostle Matthew George Kihiyo, wa makanisa ya Uzima wa Milele kwa mataifa yote. Ninapatikana Tabata Kisukuru Migombani. Siku ya leo nimekuja na ujumbe ambao ninasikia Roho Mtakatifu akinihimiza niweze kusema na wewe ndugu mtazamaji, kulingana na mambo yanayoendelea hapa duniani. Nafahamu ya kwamba dunia ipo katika taharuki, iko katika hofu, lakini leo nimekuja na ujumbe unaosema imani. Neno imani ni neno muhimu sana katika maisha ya mtu hapa duniani. Na katika maisha hapa duniani Mungu ametuweka tuishi kwa imani. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tunaweza kuishi kwa imani, imani iliyoko kwa Mungu aliye hai. Mwandishi mmoja aliandika katika kitabu chake akisema ya kwamba mtu mkubwa kuliko wote duniani ni yule anayeshughulika na imani yako, akiwa na maana ya kwamba anayeshughulika na imani yako anakusaidia wewe kuweza kumpendeza Mungu. Maana tunaweza kumpendeza Mungu kwa imani kama maandiko yanavyosema. Hivyo katika maisha ya mwanadamu na katika nyakati za sasa tunaweza tukaishi kwa kumpendeza Mungu kwa imani. Imani inatufanya tusiishi kinyume na Mungu, ijapokuwa ziko dhoruba na yako mengi yanayotutia hofu katika nyakati za sasa. Na ninapozungumzia imani, Biblia imetuonyesha aina mbili ya imani. Kuna imani aina ya kwanza ni kama karama, ambapo tunaona maandiko yanazungumza katika vitabu vile vya Wakorinto. Paulo aliizungumzia kama karama ya imani. Miongoni mwa karama za uwezo au karama za nguvu ni karama ya imani. Na aina ya pili ya imani ni imani inayostawishwa. Na leo ninataka nizungumzie sana katika aina hii ya pili ya imani, yani imani inayostawishwa. Ni imani ambayo inakuwa kutoka kuwa imani ndogo kuelekea katika imani kubwa. Na kipindi cha sasa tunatakiwa tuwe na imani inayokuwa, tukuze imani zetu ili tuweze kukabiliana na mambo makubwa yanayoendelea katika nyakati za sasa. Katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 17 utaona maandiko yanasema ya kwamba kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani ya yote, toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Anazungumza haki ya Mungu imedhihirishwa kutoka imani hata imani. Anaposema imani hata imani, anamaanisha kutoka kiwango kidogo cha imani kwenda katika kiwango kikubwa cha imani. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya imani inayostawishwa, ni imani kutoka kiwango kidogo cha kwanza kwenda katika kiwango kingine kikubwa. Kwa hiyo Mkristo au mtu wa Mungu, unaweza ukaifanya imani yako kukua, unaweza ukaistawisha imani yako kukua. Maana imani yako inapokuwa kwa kiwango chake, unaweza kukabiliana na mambo makubwa kwa kiwango chake. Mtu anaweza kawa na kiwango cha imani mfano wa 10% tu, huyo ataweza kukabiliana na mambo yenye viwango hivyo vidogo. Lakini akikuza imani yake ikafika kwa kiwango cha 90%, 100%, basi mtu huyo atakuwa na uwezo wa kukabiliana na mambo makubwa ya kiwango cha 100%. Na hili limejidhihirisha katika vitabu vya Luka Mtakatifu sura ya 17. Ukisoma katika mstari wa 5 na ule mstari wa 6 na ule mstari wa 14 mpaka wa 21, utaona wanafunzi wa Kristo walishindwa kumtoa pepo. Yule mtu akiwa na mwanae akamwendea Yesu Kristo akamwambia, nimemleta kwa wanafunzi wako lakini wameshindwa kumtoa huyu pepo. Yesu Kristo akauliza, nitakaa nanyi hata lini ninyi msiokuwa na imani? Lakini tunaona ya kwamba hapo nyuma kidogo Yesu kuna mambo aliyazungumza, wanafunzi wake akamwambia tuongezee imani. Inaonyesha kwamba wale wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa na imani, lakini imani yao ilikuwa ni ndogo, na ndio maana imani ile ilishindwa kumtoa pepo kwa kiwango chake.
Hivyo Yesu Kristo alipowaeleza, walimwambia tuongezee imani. Maana yake sio kama walikuwa hawana imani kabisa, bali walikuwa wana imani ndogo. Hivyo walihitaji imani inaongezewa ili waweze kukabiliana na mambo makubwa kama yule pepo. Ndio maana ninasema ya kwamba imani inayostawishwa toka imani hata imani, imani ndogo kuelekea imani kubwa. Na tunaona kwamba Yesu Kristo akamkemea yule pepo akaondoka. Walipoelekea mbele wakamuuliza Yesu Kristo, mbona sisi hatukuweza? Akamwambia kwamba mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali mnaweza kuhamisha milima. Lakini Yesu alizungumza imani ndogo kama punje ya haradali, akiwaambia ya kwamba au akimaanisha ya kwamba ni kiwango kidogo cha imani wanachotakiwa kuwa nacho kuelekea katika imani kubwa ya kuhamisha milima. Ndio maana akasema ya kwamba mnaweza kuja kuwa na imani hiyo ikaja kuwa na uwezo wa kuhamisha milima. Imani ya kuhamisha milima sio imani ndogo kama punje ya haradali tu, ila aliwaambia imani inayoanza ambayo itakayoendelea kuwa na uwezo wa kuhamisha milima. Kwa hiyo tunahitaji imani ambayo inakuwa na inaweza kukabiliana na mambo makubwa tuliyokuwa nayo sasa. Ndugu mpenzi unayenitazama, kama Mkristo unayemwamini Yesu Kristo, unahitajika kudili na vitu vinavyoongeza imani yako ili uweze kukabiliana na kuyashinda mambo yaliyokuwa juu zaidi ya kiwango cha imani. Sasa nini maana ya imani? Imani ni kumtarajia Mungu kufanya kile alichoahidi kwenye neno lake. Mimi huwa siku zote ninawaambia watu, imani ni kuishi kimatendo kwa ujasiri kabisa, ukifanya kazi yale mambo ambayo Mungu ameyasema kwenye neno lake. Hiyo ni imani. Kwa hiyo ndugu mpenzi, tunaposema kumtarajia Mungu kwa ujasiri kabisa, tunaposema kumtarajia Mungu katika kile alichokuahidi, tarajia hilo ni katika kuitii sauti ya Kristo na kufanyia kazi yale Yesu Kristo anaosema, ukijua au ukiwa na uhakika kabisa ya kwamba yale Yesu Kristo alosema ninayafanyia kazi na ninayaishi na yatatokea kwenye maisha yangu. Ngoja nikuoneshe katika kitabu kingine cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, katika tafsiri ya New International Version alitafsiri hivi akisema, sasa imani ni kuwa na hakika ya vile tunavyovitumaini na kuwa na hakika na vile ambavyo hatuvioni. Ina maana tafsiri hii anaeleza kwamba imani tunakuwa na uhakika wa vile tunavyovitumaini. Unatumaini nini? Katika nyakati za sasa mimi ninatumaini kuwa hai, haijalishi magonjwa yametawala duniani, hivyo nina uhakika wa kuwa hai. Unatumaini nini? Kesho utakuwa nani? Hivyo una uhakika wa kuvipata. Kwa hiyo alieleza katika tafsiri ya kwamba imani tunakuwa na uhakika wa vile tunavyotumaini na tukiwa tunatarajia kuvipata vile ambavyo hatuvioni. Nataka nikwambie leo, ongeza kiwango chako cha imani. Tumaini kuwa hai, tumaini kuwa na afya, tumaini kuwa mzima, tumaini baraka, na ikiwa sasa huvioni, kuwa na uhakika wa kuviona muda si mrefu. Haya ni maneno ambayo ninakutia moyo katika kipindi cha sasa. Shikilia kiwango cha imani, kuza imani yako, kuwa na uhakika. Unatarajia kusavivu katika kipindi hiki cha korona. Tumaini na ona sasa ya kwamba umesavivu, tarajia kusavivu na itakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama katika neno hili na utamwona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Yesu Kristo alipozungumza na wanafunzi wake wakamwambia kwamba tunaomba utuongezee imani, ikimaanisha Yesu Kristo anaweza kutuongezea imani. Yesu Kristo akakuongezea imani katika maisha yako, ukawe mshindi siku zote za maisha yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninaitwa Apostle Matthew George Kihiyo kutoka katika makanisa ya Uzima wa Milele kwa mataifa yote. Tunapatikana Tabata Kisukuru Migombani, pia tunapatikana Sinza madukani, lakini pia kwa wale ambao wako Kagera tunapatikana kwenye kijiji kimoja kinaitwa Maluku. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba za simu 0659 47 43 00, na neema ya Mungu itakuwa kubwa mno sana katika maisha yako. Karibu kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu na kujifunza zaidi. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Apostle Matthew George Ministries Facebook, lakini pia Matthew George Kihiyo napatikana pale Instagram, Apostle Matthew George ninapatikana. Neema ya Mungu iwe kubwa kwako. Acha nikuombee. Bwana Yesu muongezee imani. Bwana Yesu mpe nguvu ya ushindi.
Ninaamini ya kwamba taraja lake ni kuwa hai, taraja lake ni kuwa na afya, taraja lake ni ushindi. Vile anavyotarajia, ninapanda uhakika ndani mwake ya kuvipokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom.